Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kwa wakati huu tutazungumzia kuelekea wiki ya unywaji wa maziwa. Kuna wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika kuhakikisha basi tunafahamu vema kuhusiana na masuala ya unywaji wa maziwa. Tunao watu wanaojiita Malembo Farm. Hawa ni wadau wa kilimo, vile vile mifugo, uvuvi, vitu kama wanafanya vitu mbalimbali. Tumeamua kuwashirikisha katika jambo hili ili kuangalia kuna nini katika kuelekea wiki ya maziwa ambapo imebaki kama siku chache tu kuweza kuanza kuadhimisha wiki hiyo. Malembo Lucas naye hapa studio. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha?
Ah, kumekucha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Harakati zinakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea.
Sawa sawa.
Naam.
Tunapoangazia hii wiki ya kuelekea unywaji wa maziwa, kwako nyie wadau ina maana gani?
Ina maana kubwa sana kwa maana ya virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye maziwa. Na kitaifa huwa inafanyika tarehe 1 mwezi wa 6, lakini kuanzia tarehe 28 itakuwa ni wiki ya maziwa na kitaifa itafanyika katika mkoa wa Arusha. Bodi ya maziwa nchini imeandaa maadhimisho hayo yatakuwa Arusha. Kwa hiyo wadau wote wa sekta ya kilimo kimsingi na sekta ya maziwa wanakaribishwa kwa ajili ya kushiriki, lakini hata tusipoenda kwenye maadhimisho, lakini maeneo yetu pia, je, tunashiriki kwa namna gani siku ya maadhimisho ya maziwa?
Sawa sawa.
Lakini lazima tuangalie kwamba hali ikoje.
Hali ikoje?
Unywaji wetu wa maziwa ukoje? Lakini si unywaji tu, uzalishaji ukoje? Ukija kuangalia kwa takwimu, sisi bado tuko nyuma sana katika unywaji wa maziwa. Kwa mujibu wa taarifa za dunia, tunashauriwa angalau kwa mwaka mtu mmoja anywe lita 200 za maziwa. Lakini Tanzania kwa takwimu zinaonyesha tunakunywa lita 47 kwa mwaka. Tena zimeongezeka kutoka lita 43. Na ukiangalia majirani zetu Kenya, wao wanakunywa lita 120 kwa mwaka. Ukiangalia hata Uganda wao wanakunywa lita 50 kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tuko nyuma, wakati sisi ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Kwa hiyo ni changamoto, na hii changamoto ni kubwa kwa sababu kwenye
Watu wanajiuliza sasa shida iko wapi?
Tunakwama wapi?
Tunakwama kama sisi tuna ng'ombe zaidi, nchi ya pili kwa kuwa na ng'ombe.
Ndio.
Alafu tuna maziwa pungufu ukilinganisha na Kenya.
Ndio.
Shida iko wapi?
Shida ipo kwenye ufugaji. Shida ipo kwenye ufugaji. Uzalishaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita bilioni 2.4 mpaka lita bilioni 2.7 kwa sasa. Na haya maziwa yanatoka kwenye ng'ombe ambao ongezeko limetoka kutoka milioni 1,100,000 mpaka sasa hivi tunaongelea milioni moja laki mbili na elfu tisini na nne mia nane na themanini na mbili. Maana yake ng'ombe wameongezeka. Lakini kuwa na wingi huu wa ng'ombe na matokeo ya kuwa na maziwa kidogo kunasababishwa na nini? Kunasababishwa na malisho, kunasababishwa na aina ya ng'ombe tunaowafuga. Ni takriban ng'ombe tu 900 sawa wa kisasa. Kati ya ng'ombe hao niliowataja milioni moja, ng'ombe wa asili ambao tumezoea kuwaita wa kienyeji wanazalisha lita bilioni 1.8. Lakini ng'ombe wa kisasa wanazalisha lita 900 tu. Sasa wakati ng'ombe wa kisasa walitakiwa wazalishe maziwa kwa wingi kuliko ng'ombe wa asili. Sasa changamoto ni nini? Inaonyesha kwamba wafugaji wengi wa ng'ombe wa kisasa wanashindwa kuwafuga ng'ombe kisasa na wanawaacha wachunge wenyewe kama wanavyochunga ng'ombe wa asili. Sasa kwa sababu hawakujengwa ama kutengenezwa katika mazingira hayo, hata utoaji wake wa maziwa unakuwa ni kidogo. Na inaonyesha takriban ng'ombe wengi hawa wa kisasa ni wachache sana kwa Tanzania wanaozidi lita 10. Wengi wana Wanacheza kati ya lita 10 hapo katika utoaji wa maziwa, ambapo ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na maeneo mengine. Hata ng'ombe wengine ambao nimewaona, wapo ng'ombe wanaotoa zaidi ya hizo lita, lakini ni kwa uchache sana. Sasa unakuta aina ya breed ya ng'ombe inawezekana ni tatizo, lakini unakuta mfumo wetu wa malisho ikawa ni shida, gharama za malisho zikawa ni kubwa kuliko gharama pengine za uuzaji wa maziwa sokoni, lakini pia magonjwa, lakini pia usimamizi na elimu juu ya mifugo.
Shida. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sehemu moja ya changamoto kubwa ya kwa nini tunakwama ama tunakwama wapi.
Hivi sasa wakulima, wafugaji wengi ambao ni wakulima tunaweza kusema wanafuga ng'ombe wa maziwa au wanafuga wale ng'ombe wa nyama?
Naam.
Kuna nani hapo? Kuna shida.
Idadi yetu ya ng'ombe kwa Tanzania ni ng'ombe milioni 30.5. Lakini nimejaribu kuonyesha kati ya hawa ng'ombe milioni 30.5, ng'ombe ambao tunasema ni kwa ajili ya maziwa ni ng'ombe milioni 1 ambao ilikuwa milioni 1,100,000 na sasa hivi imeongezeka imekuwa 1,294,882. Sasa ukija kuangalia kati ya ng'ombe hawa milioni 1,290,000 na ng'ombe 900 tu, sawa, ndio leo ng'ombe wanaotoa lita 900 ndio ng'ombe wa kisasa, lakini hawa wengine wote ni ng'ombe wa asili. Sasa unagundua kwamba pamoja na kuwa tuna ng'ombe wa kisasa, lakini ng'ombe wa asili ndio wengi wanaotupa maziwa na ndio haya ambayo tunayaona kwa wingi huu na kwa uchache huu. Ndio.
Na sasa katika wiki hii ambayo itaanza kesho ambapo ndo tarehe 28 huku Arusha, kuna shughuli gani ambazo zinafanyika?
Ndio. Ndio. Zaidi ni kutoa elimu, kutoa elimu kwa wafugaji, lakini kuonyesha namna ya kuongeza thamani. Tuna viwanda ambavyo vinasindika sasa hivi maziwa, lakini mahitaji ya viwanda ni makubwa kuliko uzalishaji.
Maziwa.
Viwanda vina uwezo wa kusindika lita 750 kwa siku, lakini vinapata lita 150 tu. Sasa imekuwa ni changamoto, na hii pia inasababishwa pia na kitu kingine. Wafugaji wengi hawa wa ng'ombe za asili wako vijijini, sawa. Kwa hiyo inalazimika wenye viwanda watengeneze collection center maeneo yale, vinginevyo maziwa yanayokuja mjini ni kwa kiasi kidogo sana.
Collection.
Kwa nini pia wafugaji wanaona kwamba gharama za chakula nisafirishe pengine tena kupeleka mjini, lakini lita moja pengine anauza shilingi kati ya 900 labda mpaka 1200 ama 1500. Yakifika huku mjini ndio tunauziwa pengine lita moja shilingi 1800 mpaka shilingi 2000. Kwa hiyo anaona hizo ni gharama kwake, kwa hiyo bora auzie huko vijijini. Kwa hiyo vijijini huko kuna maziwa mengi pia yanayoharibika na kupotea, ni kwa sababu hatujaweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani hawa wazalishaji sasa kupitia Bodi ya Maziwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi waangalie namna ya kuwasaidia watu wanaosindika maziwa, pengine kuweko na kula kwenye hizo senta, wawekee watu kula waweze kuhifadhi maziwa yao yabaki yakiwa katika hali ya usalama, na mwisho wa siku yatakapochukuliwa kwenda kiwandani yasiwe na tatizo lolote. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaangaziwa kwenye wiki ya maziwa ni pamoja na kuhamasisha watu kunywa maziwa. Tunashauriwa angalau hata unywe nusu lita kwa siku, ambao kwa mwaka unaweza ukawa umefikisha hicho kiwango cha lita angalau 200 ambazo zinakusudiwa na Umoja wa Mataifa. Lakini tunapata nini kwenye maziwa? Tunapata vitamini. Tunapata vitamini A, tunapata vitamini D, tunapata vitamini K, lakini madini yana calcium yanatusaidia sana kwenye ngozi zetu, lakini madini yana calcium yanatusaidia pia hata kwenye meno kutoboka.
Oho. Ndiyo.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na tabia ya unywaji wa maziwa na ni kwetu tu. Ukienda nchi zingine, hata nchi jirani ya Kenya, ukiagiza chai ukaagiza sijui chai tunaita sisi huku ya rangi, wanakushangaa.
Wanaona huyu vipi huyu anakunywa dawa. Kwa hiyo sio utamaduni wetu pia sisi kunywa maziwa. Tunaweza tukasema ni kipato, tunaweza tukasema ni upatikanaji wa maziwa, lakini sio utamaduni. Na ukiangalia kwenye swala la malisho wenzetu anatuzidi mbali, na ndio maana sisi kama Malembo Farm tunashauri pia juu ya malisho. Kuna malisho yanaandaliwa, tunaandaa ama tunafundisha namna ya kuandaa, yanaitwa hydroponic fodder. Unatumia nafaka kuotesha haya majani, ni majani unayoyaotesha. Kwa hiyo ni muhimu pia kujifunza kwenye hilo. Wenzetu Kenya, mimi nimewahi kuona kwa macho yangu ng'ombe mmoja kwa siku anatoa lita 60. Asubuhi anatoa lita 20, mchana anatoa 20 na jioni 20.
60.
60. Lakini sio jambo la lele mama kukupa lita 60. Kwanza ndio hiyo Kazi ya malisho, aina ya bridi.
kazi ya malisho.
Lakini wameenda mbali sana wenzetu. Ng'ombe akiwa anakamliwa amewekewa screen, amewekewa TV, anawashiwa TV na anakuwa anaangalia na relax anapokuwa anakamliwa. Kwa hiyo mawazo yote yanarudi kwenye TV na ni flat kubwa kabisa.
Huko anakamuliwa.
Unakuta kwenye Yes, huko anakamuliwa. Unakuta kwenye zizi wamewekewa hata TV 4 5, inategemea na idadi ya ng'ombe. Wenzetu wameenda mbali zaidi mpaka ng'ombe wakiwa wanataka kumkamua wanamwekea mziki. Kwa hiyo ana relax anapokuwa anakamuliwa. Hiyo inaitwa saikolojia ya wanyama. Sasa sisi bado hata huko tuna changamoto. Yaani tunaamini kwa sababu ni mnyama aongei, ukitaka kumkamua apigwe sana, sijui umeelewa, ukitaka kwenda kumchinja ni kutumia nguvu, wakati wenzetu hata anapotaka kumchinja wanamfanyia massage, kuilainisha ile nyama yake. Kwa hiyo anaenda kuchinjwa hatumii akakamai. Sisi unajua hata ng'ombe tunamwonaje ni nyama nzuri, ni sababu ya mafuta tu. Tukiona ng'ombe ina mafuta mafuta buchani, basi unajua huyu ni ng'ombe mzuri. Kwa hiyo vitaangaziwa vitu hivyo kwenye wiki ya maziwa.
Wiki ya maziwa.
Naam.
Hivi sasa sisi tuna shida ya wataalamu wa kutoa elimu na kuhamasisha ufugaji unaofuata kanuni bora za ufugaji.
Naam.
Kwa sababu soko lipo.
Ndio.
Tena liko wazi kabisa.
Ndio.
Viwanda vipo ambavyo vinahitaji maziwa kwa wingi.
Ndio.
Tunakosa wapi kuwa na, pamoja na sababu zingine ulizosema, wataalamu tunao wa kutosha?
Hiyo bado ni changamoto, na hata sisi tarehe 1 hiyo ambayo ni siku ya hitimisho la wiki ya maziwa, tumeandaa semina hapo kwetu Malembo Farm kwa ajili ya kuwasaidia vijana namna ya kuweza kufuga, namna ya kuweza kuanza kilimo. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunadhani ni muhimu kuwaelimisha vijana. Lakini umeongelea swala la wataalamu, bado kuna changamoto ya wataalamu, na nadhani hili linapaswa liangaliwe kwa sehemu kubwa na mamlaka, mfumo wetu wa elimu. Mtu anasoma labda chuo anasomea mifugo. Unaposema wewe unasomea mifugo, maana yake maisha yako siku zote ama sehemu kubwa ya maisha yako ni kudili na mifugo. Lakini unakuta vijana wengi ambao wanamaliza vyuo wanapokuja kwenye makampuni yetu kuwaajiri na kuwasaidia kwa ajili ya kwenda kusaidia wakulima, unakuta kuna changamoto, hajawahi kuwa na mazoea, hajawahi kuwa na ukaribu na mifugo. Na mfano ulio hai kwamba kuna mmoja mfugaji hapa nchini alipata changamoto hiyo ya magonjwa na malazi, lakini pia akataka watumie wataalamu kwa sababu pia anafahamu umuhimu wa wataalamu. Lakini akachukua wataalamu, wanaenda shambani, anataka kumchoma ng'ombe sindano, anachoma huku anamuogopa kwamba atamrukia teke. Kwa sababu gani? Hajamzoea. Kwa hiyo anapomchoma kwa kumwogopa, anavunja sindano. Anapovunja sindano, anamuumiza yule ng'ombe. Kwa kama alipaswa amchome mara moja, unakuta anahangaika na ng'ombe yule karibu sindano 3 4 kumchoma. Lakini kuna kijana pale kwenye lile shamba, sawa, hajui kusoma wala kuandika, anakuambia hadi hii ng'ombe ina mimba ya miezi kadhaa. Na akitaka kumchoma yeye sindano hata hangaiki. Sasa kwa nini? Kwa sababu pia ya wataalamu tulionao kwamba Nusu ya muda wao mwingi wameutumia darasani, sio muda wao mwingi kuutumia field. Na hii ni changamoto kubwa. Hiyo tu sio kwenye mifugo, hiyo hiyo kwenye kilimo, kwamba unakuta mtu amesoma agriculture engineering miaka 4, lakini anakuambia field alienda labda wiki 6, imezidi sana wiki 9, na anatakiwa aje ajenge greenhouse, anatakiwa aje afunge mifumo ya umwagiliaji. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo tuangalie mfumo wetu wa elimu, wataalamu tulionao hawa walipaswa pengine nusu ya muda wao wawe field, wawazoee ng'ombe, wawazoee mbuzi, wawazoee kuku, wawazoee mifugo kiujumla. Inamsaidia kwamba hata akitaka kwenda kutibu hahangaiki, kwa sababu tayari anakuwa na uzoefu wa kuishi na wanyama.
Sasa tuna katika wiki hii pamoja na kubadilishana uzoefu na kubadilishana elimu na vitu kama hivyo, tutarajie nini baada ya, kwa sababu kila mwaka wiki hii ya maziwa, wiki ya maziwa, fedha za bajeti zinatengwa kwa ajili ya wiki ya maziwa. Matatizo ni yale yale, shida ni ile ile.
Tutarajie nini? Kwa sababu si msemaji wa bodi ya maziwa na si msemaji wa wizara.
Nyie kama wadau wote ambao mnakutana,
Kama wadau sisi, kama wadau nadhani tunatarajia vitu vipya ama vitu vizuri kutoka kwenye wizara ambavyo vitatusaidia kutuongoza. Wataalamu kwa maana tulioko kwenye mnyororo wa thamani kama wataalamu wa kuwaongoza na kuwasimamia wadau, lakini watu walioko field pia kwenye uzalishaji, watu wa viwanda pia, watu wa vifungashio, mamlaka zinazotoa vibali, maana kuna changamoto huko pia. Kwa hiyo nadhani tunatarajia vitu vizuri, na baada ya hitimisho pengine tutaona nini kilicholetwa kwetu kama wadau na tukashauri namna gani tunaweza tukaenda mbele.
Nafasi ya vijana iko wapi katika kuchangamkia fursa hii ambayo ni inaonekana inalipa na ina nafasi ya kumnyanyua kijana kutoka hatua moja kwenda nyingine kutokana na soko ambalo liko wazi wazi?
Ipo nafasi, ipo kubwa, na kuna baadhi ya vijana sasa hivi walishaanza hizi shughuli za uzalishaji. Kuna kijana mwenzangu yuko Kigamboni, yeye ana kiwanda pia, lakini anapata changamoto ya upatikanaji wa maziwa. Kwa hiyo nafasi ipo, na mara pengi wamekuwa akisema, unajua sisi sasa kwa sababu hatuna mfumo mzuri wa malisho wakati wa mvua kama hivi, wakati wa masika majani si yanakuwa mengi, kwa hiyo upatikanaji wa maziwa unakuwa kwa wingi. Kwa hiyo wakati wa kiangazi upatikanaji wa majani ukiwa adimu, hata maziwa yanakuwa ni machache. Kwa hiyo viwanda vingi wakati wa kiangazi vinakuwa na changamoto ya kuendesha shughuli zake. Sasa hii hata kwa vijana ambao tunapenda waingie, tunatamani waingie, tunawashawishi waingie, tunakuwa na kigugumizi kidogo kwamba wakati wa kiangazi wataendeshaje miradi yao. Sasa uwezo ukawa na kiwanda ambacho unaendesha kwa msimu, na wakati huo unataka uzalishaji wa mwaka mzima. Kwa hiyo nadhani kuna mambo ya kuangalia tunapowaengage vijana waingie kwenye sekta pengine mfano hii ya maziwa, kwenye sekta kwa ujumla ya mifugo na uvuvi, tuangalie namna gani tunaweza tukaboresha mazingira yao katika ufanyaji kazi. Lakini fursa ipo. Na si tu kwamba tusubiri kuangalia mazingira yanayotengenezwa na serikali. Sisi kama vijana tunapaswa moja kwa moja kukabiliana na changamoto zilizopo. Tukabiliane na tusiwe sehemu ya kuwa walalamishi.
Sawa sawa.
Sasa hivi tumekuwa taifa la vijana kulalamika tu, kulalamika. Kila kukicha mtu analalamika, analalamika. Hapana. Kulalamika kwingi kunafunga ufahamu wa kuziona fursa. Ukiwa mtu wa kulalamika lalamika, hata ukija kuelezwa kuna fursa hii, wewe utakimbia kulalamika, haiwezekani, sina hiki, sina hiki, masharti ni magumu na nini. Kwa hiyo vijana mimi nawashauri kwamba wasiwe sehemu ya kulalamika sana. Tunapaswa kulalamika pengine kutimiziwa wajibu, lakini kutimiziwa Kutokutimiziwa wajibu.
Kutotimiziwa.
Kwa hiyo tukadai zile haki za kutimiziwa wakati na sisi kuna kitu tumefanya kwa ajili ya taifa letu.
Malembo Lucas, nakushukuru sana.
Asante sana.
Wiki ya maziwa hiyo tarehe 28 ndio inaanza.
Ndio.
Na kilele chake ni tarehe 1.
Moja. Nitakukaribisha angalau uje unywe lita 1 ya maziwa.
Nitakushukuru sana Malembo. Naona msimamizi wangu wa matangazo ananiambia muda sio rafiki.
Okay.
Nikushukuru. Tumeweza kujadiliana vyema kuhusiana na Wiki yenyewe tena ya maziwa.
Naam.
Tutakuita katika kilele chake tarehe 1 mwezi 6 tukishirikiana na watu wa bodi ya maziwa.
Asante sana. Asante sana.
Pate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi na zaidi.